Watu wanane akiwemo misionari mmoja kutoka Ireland na mtoto mwenye umri wa miaka 3 hawajulikani walipo kutoka Jumatatu baada ya watu wenye silaha kali kuvamia kituo cha watoto yatima nchini Haiti. Tukio la hivi karibuni katika eneo lililodhibitiwa na muungano mkubwa wa magenge yenye silaha. Mamlaka nchini humo ziliharakisha kuwahamisha makumi ya watoto na wafanyakazi kutoka kituo cha watoto yatima cha Sainte Helene kinachoendeshwa na shirika la kimataifa lenye ofisi nchini Mexico na Ufaransa. Kwa mujibu wa tovuti ya Sainte Helene, kituo hicho kinahudumia zaidi ya watoto 240. Miongoni mwa waliotekwa ni Gena Herati, misionari kutoka Ireland ambaye amekuwa akifanya kazi nchini Haiti tangu mwaka 1993 na alikuwa msimamizi wa mpango wa mahitaji maalum kwa watoto na watu wazima. Herati aliwahi kushambuliwa mwaka 2013 wakati washukiwa walipoingia kwa nguvu katika kituo hicho na kumuua mwenzake, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ireland. Familia yake ilitoa taarifa ikisema wamepokea kwa huzuni taarifa hizo za utekwaji huo, na nukuu walichokisema: "Hali ilibadilika na ni ya kutia wasiwasi mkubwa," mwisho wa kunukuu. Siku hiyo iliashiria tukio jipya la utekaji mkubwa unaomuhusisha misionari wa kigeni. Mwaka 2021, genge la 400 Mawozo liliwateka nyara wa misionari 17 wakiwemo watoto watano kutoka shirika lenye makao yake Marekani, huku wengine wao wakishikiliwa mateka kwa siku 61. Utekaji wa Jumapili ulifanyika Kenscoff, jamii ambayo hapo awali ilikuwa tulivu katika eneo la mji mkuu wa Port-au-Prince. Milango ya kituo hicho cha watoto yatima ilibaki imefungwa Jumatatu, huku taasisi ya ustawi wa jamii na utafiti ya Haiti kubaini maeneo mapya ya kuhamishia watoto na wafanyakazi. Hakuna kundi linalodai kuhusika na utekaji huo katika eneo lililodhibitiwa na shirika la magenge linalojulikana kama Viv Ansanm. Marekani mwaka huu ilitangaza shirika hilo kuwa shirika la kigaidi la kigeni.